Mwako vile vile penzi linaweza kukupa huzuni milele moyoni mwako, utakosa raha ya maisha hata kama una pesa, vitalala viungo vyako, kimawazo utakesha, sumu ya penzi hata kwa maziwa, sumu ya penzi hata kwa maziwa. Sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita, wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshachoka. Kajala, sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita, wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshatoroka.
Licha ya kuwepo kwa zaidi ya miaka 16 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, msanii Belle 9 bado amekuja kufurahishwa na hiki ambacho amekifanya Harmonize hivi karibuni na kuona ni alama imewekwa katika muziki wake. Belle 9 ametupostia video inamuonesha yeye na Harmonize wakiwa kwenye stage huko Mbeya wakati au kwa fomu walipokuwa kwenye show moja, na muda huo ilimuonyesha Harmonize akiimba wimbo wa Belle 9 wa Sumu ya Penzi, huku akiwaambia mashabiki na mashabiki wakiimba naye pamoja na kueleza namna ambavyo Belle 9 alikuwa akimuinspire wakati enzi yeye akiwa bado hajatoka kwenye muziki. Sasa hiyo imemfanya Belle 9 kufurahia na hata kuandika caption yenye herufi kubwa akiweka msisitizo kwa namna ambavyo ameguswa na kile ambacho Harmonize alikifanya hapo Mbeya juu ya yeye na namna ambavyo alikuwa akimfurahia yeye kwenye muziki wake. Belle 9 ameandika, heshima hujificha katika upendo uliopo mioyoni mwa watu na sio wote wanaweza kuionyesha, japo mara kadhaa nimeonyeshwa na inanipa moyo na nguvu ya kuhisi ninachokifanya ni sahihi. Lakini ulichofanya Harmonize, hii ni kubwa sana kwangu, kwa mashabiki na familia yangu kutoka moyoni. Ndugu yangu Harmonize, hii ni zaidi ya upendo, heshima na kila namna ya thamani. Belle 9 akamalizia kwa kuweka emoji 5 za kushukuru. Harmonize akaja akacomment akasema thanks for inspiration big bro, afu akaweka kopa la love. Na Belle 9 akajibu pale respect king. Sasa imekuwaje miaka 16 yote hajawahi kuona upendo mwingine mkubwa, heshima yote kubwa, mpaka iwe hii tu ya Harmonize ikaonekana ni alama kwenye maisha yake ya muziki, ama imekaaje? Na imekuwa na namna gani ambavyo imemgusa mpaka yeye kuweza kuipost kwa kuipini pale juu? Msikilize hapa Belle 9 temi hapa, tuko naye kwenye line ya simu. Eti Belle.
Kiukweli mimi kwa muda ambao nimekuwa kwenye muziki sasa hivi ni miaka 16, unajua, na watu wamekuwa wakinionyesha like wanapenda ninachofanya, wanaonyesha nimefanya kazi nzuri, yani kila namna ya heshima, lakini mimi sijawahi kupewa respect ambayo Harmonize amenipa.
Ndio. Okay.
Niseme tu, yani unajua Harmonize ni msanii mkubwa, msanii mzuri, msanii mkali, ni msanii ambaye ana mileage ukiacha nyumbani tu hata Afrika.
Ndio.
Sasa kwa kitendo cha kuweza kuambia watu kwamba one of the inspiration ni mimi hapa nimemuinspire, anasema hivyo on stage, alafu anapiga magoti, unaelewa?
Yeah.
Yani ile sio kitu ambayo tumezoea kuona kwa nyumbani. Unajua sisi watu wengi wanapenda kuongea tu like nakukubali, nakukubali, you're doing good, unajua. Yes, kwa hiyo kwangu mimi sio kitu ambacho niliwahi kukitarajia, unaelewa?
Yeah.
Sio tu kwa Harmonize, sijawahi kutarajia kwa mtu yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo yani kiukweli imenifanya nashindwa hata niseme vipi, lakini ni respect ambayo nimepewa, sijawahi kupewa mahala popote na mtu yoyote. He's the first artist kufanya hivyo kwangu. Yeah, man.
Ile ilikuwa ni show gani? Ilikuwa ni wapi ile?
Kulikuwa na maonyesho ya madini mkoani Mbeya wilayani Chunya. Kwa hiyo alikuwa kwenye hiyo show na mimi nilikuwa pale kwenye hiyo show. Sasa mimi nilimaliza performance, yeye akawa ndo anakuja kuja kuperform. Sasa malengo yangu kupanda ilikuwa ni kwenda just kumtunza tu, kumfanyia surprise, kwa sababu wakati mimi na perform yeye hakuwepo, unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo nikapanda pale kumtunza. Nilipomaliza kumtunza ndo yakatokea aliyotokea, na sio kitu ambacho kiukweli mimi nilikitarajia. Yeah, man.
Mlikuwa mna ushikaji before, yani ile hata kuchati, kuwasiliana, hata DM au wapi?
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kabisa. Nakumbuka first time nakutana naye ilikuwa kipindi kile WCB, lakini mara pili tena nikaja kumuona somewhere kwenye show.
Yeah.
Mara nyingine kuna sehemu nilikuwa nafanya video, akaja kwenye hiyo video, yani alikuja kama surprise, unaelewa?
Yeah.
Mimi niko kwenye margin, yani from nowhere namuona Harmonize yuko ndani ya set na Hivi dancing. Kwa hiyo naye akawa anacheza vile, si unanielewa?
Yeah.
Sasa that day kwa sababu nilivyomaliza video hakuwepo pale, kwa hiyo nikashindwa kuweza kuonana naye tena. So kwa hiyo kukutana naye mimi nimekutana naye mara chache, lakini hata mawasiliano hatujawahi kuwa nayo kusema kwamba tunawasiliana. Kuna ile tu heshima ya kama artist, kama brothers, kama wote wasanii, lakini kusema tulikuwa in touch, hatujawahi kuwa in touch.
Na ni msanii gani mwingine mkubwa ambaye amewahi kushow love kama hivyo ambaye unakumbuka pia ipo kwenye kumbukumbu zako, it's either stejini ama hata DM au popote?
On stage of course ni wasanii wengi, lakini kitu ambacho nakumbuka heshima kama hii naweza nikaifananisha na siku ambayo nilikosa tuzo za Kilimanjaro Music Award.
Yeah.
Nilipigiwa simu na brother, nilipigia simu Mwana FA, akawa ananipa moyo, lakini pia akanipa, nikaongea na brother Professor J, ya nikaongea na Mrisho Mpoto pia nakumbuka.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ilikuwa ndo zile mara ya kwanza nakosa awards, yani wakanipigia kunipa moyo kwamba yani you deserve it, wewe ni mtu ambaye yani walinipa maneno mengi mazuri. Ni kitu ambacho pia siwezi kukisahau kwenye maisha yangu ya muziki. Yeah, man.
Hizo zilikuwa tuzo mwaka gani?
Kilimanjaro Music Awards nakumbuka kipindi kile wakati Masogange inafanya vizuri. Yeah, na mpaka brother Mwana FA nakumbuka alikuwa ananiambia vipi, kwa hiyo umeenda kulala vipi? Hem, tutoke kidogo, usikae mwenyewe, hem njoo, unajua zile. Kwa hiyo yeah, nakumbuka hiyo ndo naweza nikaikumbuka hapo, kwa sababu hizi heshima zingine ambazo nazipata na naona zinafanana fanana, lakini hiyo na hii nadhani ni kubwa sana hizi. Si disrespect zingine ambazo watu waliwahi kuzionyesha na siwezi kuzifananisha au kuzipambanisha, lakini kuna matukio yakitokea kwenye maisha yako yani huwezi kusahau. Kwa mfano Harmonize ameweka alama kwenye maisha yangu.
Yeah.
I say huwezi amini, nimekutana nayo tu sehemu hivi, kuna mtu amenitumia anasema wewe kwenye group huko watu wana discuss hili swala wanacheka sana. Kwa hiyo nikaichukua nika show love tu, kwa sababu ni kitu nimeona watu wanakiongelea, alafu yani just for good, nikaona ya sio mbaya pia yeah. Kwa hiyo ilikuwa tu kama funny tu, nilikutana nayo sehemu nikaipost kama hivyo.
Vipi lakini unamzungumziaje Zumaridi kwa kile ambacho alikiongea?
Kwa kweli sina comment. Sina comment, ila namuona ni mtu aliyeenjoy sana kwa kweli kuliko watu wengi hapa duniani.
Eh.
Zumaridi ameenjoy sana kuliko watu wengi.